Hii mvua imenyesha sana. Eh? Hey, mtoto wangu leo utakula nini? Acha kwanza niangalie hapa mtu kama amenitafuta nione venye tunaweza pata chakula.
Ah, profesa, habari ya masiku.
Shida wanaume siku hizi pia ni wakora, sijui hata kama watanitumia pesa.
Oh, najua nilikuwa nataka nipitie hapa nikienda huko mahali ambapo tulikuwa tumeagiliana jana. Oh, masaa ya jioni jioni. Ah, itakuwa sawa. Ai, hawa watu pia wananisumbua sumbua na maneno mengi.
Nzuri sana.
Ai, naona umetulia area hii sana.
Eh, nimetulia tu hapa.
Na mtoto ni mgonjwa?
Ah, huyu ako tu na malaria kidogo, lakini atakuwa tu sawa.
Ah. Eh. Oh, sasa naona uko busy sana.
Eh, niko busy naangalia angalia maneno ya mitandao hapa.
Mm.
Eh, mm.
Okay. So huyu ndio first born.
Eh, huyu ndo mtoto wangu tu peke yake.
Ah, alafu ndiye alikuwa first tena ndio last, si ndio?
Mm. Eh.
Okay.
Mm.
Na we mwenyewe nikiangalia sasa, si bado uko market tu ama uliolewa?
Ah, bado sijaolewa, nilizaa tu nikiwa nyumbani.
Ulizaa ukiwa nyumbani?
Eh.
Okay, accident tu.
Mm.
Okay.
Mm.
Sasa si mimi nafanya kazi kwa barracks sasa, si twende tuishi.
Wapi?
Nafanya mimi ni mwanajeshi. So angalia hata mimi tayari nimeshavaa, naelekea huko barabarani huko naenda kufanya kazi.
Mwanajeshi? Eh, hata naona.
Eh, sasa kulingana na wewe jinsi ulivyo, unakaa smart namna hii, mtoto mmoja hii asikuzeekeshe mapema.
Eh, eh.
Si twende tuishi huko kwangu bwana.
Sasa utanikubali na huyu mtoto wangu ama?
Ai, mtoto ni baraka, mimi nitakubali huyu mtoto mzuri tena ni kasichana.
Eh.
Kesho yake atatuletea mahari, ng'ombe zitakuja hapa za grade mzuri, tunakunywa maziwa, si ndio?
Oh.
Eh, hii hatuwezi poteza, hii ni mali.
Sasa hapo ni sawa.
Eh, sasa umenikubali, si ndio?
Tunaweza enda tuishi. Eh, nimekubali.
Na nywele yako smart nitakuongezea zingine zikuwe ghorofa mzuri mzuri.
Eh, hata wewe nguo zako zinapendeza.
Ah, hizi ni za serikali.
Oh.
Oh, sasa tunaweza enda kwangu.
Eh, twende.
Okay, ni sawa. Sasa utanifuata mimi ndio nataka nikuwe nyuma yako.
Mm.
Najua mlinzi sana, najua tutafuata hii barabara hii tukienda.
Sana kwako ni wapi? Eh.
Sasa vile mimi ni mlinzi, si ninakuwa nyuma yako nikulinda vizuri.
Hapana, siwe kuwa mbele nikufuate juu wewe ndio unajua kwako eh.
Nikuwe mbele, si ndio? Twende. Na sasa fanya hivi, ile kitu ambayo tunataka tufanye.
Mm. Eh. Eh.
Sasa unajua wewe nimekupata tu, si uende uchukue nguo kwanza, alafu tunaweza patana na place gani ndio nikuchukue twende nyumbani?
Si wewe sasa ndo unajua huku hivi sasa, acha niende nyumbani jipange pange nipake manguo nipake na za mtoto na zangu, alafu utanipigia simu tukutane mahali fulani, alafu sasa tuende kwako.
Mm. Mm. Aha. Eh. Okay, ni sawa. Afanya hivyo.
Eh, na sasa si namba eh,
Namba yangu inakuanga 07 31 05 63 32.
eh, eh, mm, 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 sawa. Ni save nani?
Eh, sasa unaweza save hata karau ama afisa, yote ina match.
Sawa sawa sasa eh.
Eh, aha.
Sasa acha niende nijipange pange nipake manguo leo tu, si siku ingine, leo tu.
Mm, mm. Na sokoli kwanza ingie kwa fande.
Hapana, itaingia nitakutumia please call me.
Oh, na usiende huko mafisi wa kunyemelea tena utoroke, sawa?
Eh, hapana, leo tunaenda tukuchukua bag.
Umepatika na bahati mzuri kama hii na kulinda na bunduki usiku yote, hakuna hata mbuwe hizi kauma wewe.
Hata naona sawa sawa.
Eh, haya.
Eh. Na leo namtafuta kwa simu apatikana, nimemwambia tunaenda kupaka manguo alafu tunaenda kwake. Nampigia sijui ni network ama kwa mteja. Wanaume siku hizi pia, ama yeye pia ni mkora. Cha kwanza tena nijaribu mara ya pili.
Hey, madam, kumbe uko pande hii.
Eh, na nimekuwa tunakuongelelea saa hii.
Unajua, hey, habari yako?
Nzuri sana.
Aha.
Eh, mtoto ako salama.
Na mtoi uko pia uko salama?
Mm.
Unajua uliniambia tuko tungojeana hapa.
Eh.
Nimeraukia saa 12 nimezunguka tu area hii.
Ulikuwa unazunguka hapa?
Eh, nikajua tena huyu mtu.
Mimi hata mimi nimemaliza mapema, nimepaka manguo.
Mhm.
Sasa nimekungoja tu alafu naenda kwako.
So sasa tuishie kwangu.
Eh, twende.
Nataka nikupeleke kwangu, sitaki nikupeleke kwa kampi.
Mm. Eh, eh, eh.
Tuko pamoja? Unanipenda, si ndio? Habari yako toto? Uko mzima? Haya, sasa kuja tuende nyumbani polepole.
Leta mkono. Sawa.
Nikuelekeze mahali penye kwa tunakaa. Naweza nikaweka hapa kwa mlango yangu, unajua ukitoka kazi sometime huwezi kaa kwa nyumba sana. Na mvua imenyesha. Acha nikalia hapa. Unajua hii kazi ya serikali hii pia iko na maneno. Hata tumeshika hawa jamaa tumeweka seli, baada hawana ushahidi ya kutosha. Sasa hii lakini sisi kama sisi afande, ai Mungu huwa anatujalia maneno mingi. Nimepata tu bibi Watu wanasemanga tu kuoa ni shida, wengine wanarepu watoto ya watu na mabibi wako namna hiyo. Hebu my friend's wife. We, unalala hapa, shida yako ni gani?
Niko.
Sikuje tukaa hapo kwanza tupige piga mastori kidogo.
Nakuja.
Eh.
Kuja mtoto wangu tukae hapa.
Habari yako sasa?
Nzuri sana.
Mimi nimepoa hapa. Sasa si unajua sasa nimerudi hapa ndio si nimekuacha hapa asubuhi nikienda kazi.
Eh.
Sasa hapa ndio nyumbani kwangu.
Oh, hapa ndio kwako.
Eh.
Nimeona hata kwa nyumba iko sawa.
Mhm.
Nyumba pia ni kubwa.
Mm.
Maisha unaishi pia ni poa.
Mhm.
Tunaweza kaa tu.
Tutakaa tu, si ndio?
Eh.
Si umelindwa. Hakuna mtu atakutisha.
Eh. Mm.
Mbuzi ikikuja bunduki iko. Panya ikitembea tunapiga risasi. Ama namna gani?
Eh, ni hivyo tu.
Eh. So iko namna hiyo. Sasa wewe jisikie nyumbani.
Eh. Sawa.
Ah. Sasa
Eh.
wewe nimeona wewe ni msichana mzuri na uaminifu yako kulingana hata vile uliniambia.
Eh.
Sasa kama nataka nijue nyumbani kwenyu.
Kwetu.
Eh, sasa si umeshaoleka wewe ni kirasmi umechukuliwa kama mama wa boma.
Kwetu utajua tu. Eh.
Are you together?
Mm.
So iko namna hiyo. Sasa mimi nimeshukuru sana, hata watu wa kwenyu uliwapigia simu ati uko sehemu fulani wanajua, wakasema wengine watakuja kukutembelea.
Odi, odi.
Kunitembelea.
Karibu.
Oh, karibu karibu.
Eh, shangazi.
Eh.
Mambo.
Mambo sana.
Nakuona.
Eh, leo umekuja kunitembelea.
Nimekuja shangazi.
Eh, nashukuru nashukuru nashukuru. Karibu karibu kwa nyumba.
Nimekuja.
Salimia kwanza.
Hey, mgeni, karibu.
Asante.
Asante sana. Eh, karibu kwa nyumba.
Karibu karibu kwa nyumba.
Sawa.
Eh, karibu,
Tuingie kwa nyumba.
karibu, karibu.
Asante.
Asante sana. Hii maisha hii pia imekuja ngumu. Wah, hii nyumba hii nataka nipige rough cuts, nitengeneze tengeneze hata varanda na viloni loni pia tulichukua kwa serikali kama zote. Wewe nini mbaya?
Sasa nilikuwa nasema hivi, mgeni wangu amekuja hapo ndani.
Mm. Mm.
Unanipanga aje?
Okay, sasa huyu mgeni fanya hivi. Sasa hii ni wakati na kiangalia sasa hii ni kama ni sapa inaelekea, si ndio?
Eh.
Sasa tumshughulikie tu fomu ya sapa. Sasa kenye utafanya,
Eh.
enda kwa ile long yangu ile ya nini ya side pocket hapo, ucheki kwa hiyo mifuko za nyuma nyuma hivi.
Ile niko kwa ukuta.
Eh, utaangalia kuna pesa hapo, ndio mtafutie hapo vile wewe mwenyewe ujue chenye anaweza kula, uende angalie mtengenezee.
Sawa.
Eh, mm.
Acha niharakishe. Juu hata ameniambia nasikia njaa.
Aki anasikia njaa enyewe.
Ametoka kama hajakula.
Mm. Mshughulikie, mshughulikie.
Sawa.
Eh, mshughulikie. Oh. Sasa mimi nilikuwa nimedhania nimepata huyu. Yaani tu tena kumleta tu hata hajamaliza wiki. Tena anasikia ati wageni wageni wameanza kufika. Ai. Ah, lakini wacha tuone. Naweza nisemangu huwezi fukuza wageni lakini
Hodi huku.
hey, karibu karibu karibu. Muko wazima?
Eh, habari yako?
Mzuri mzuri kabisa.
Uko wazima?
Ah, kabisa.
Mm.
Aha, mniambiako sasa.
Naendeleaje huku?
Tuko salama sana.
Mm.
Eh,
Sijui tumepotea ama tumefika.
sasa na nyinyi ni wakina nani kwanza? Unajua nimewakaribisha tu, lakini sasa mnaweza kuniambia ndio nijue.
Mimi ni dada ya Tasha.
Wewe ni dada yake Tasha? Oh, nyinyi ni wageni wa Tasha?
Eh, sisi ni wageni wake.
Oh, na alikuwa amewaelezea hapa ndio kwake.
Mm.
Oh, hapa ndio kwake. Sasa kama nyinyi ni wageni wa Tasha na wakaribisha na heshima mzuri sana.
Sawa.
Karibu karibu karibu.
Asante.
Ujisikie nyumbani. Hapa ndio kwa Tasha. Mimi ndio husband wake. Eh, msikuwa na wasiwasi. Alikuwa amewaambia mimi ndio sasa mkiingia sasa hivi mnajua sasa mko mnajisikia nyumbani mkijua mko sawa. Si unaona? Karibu kwa nyumba.
Sawa sawa.
Karibu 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 karibu. Ha, hebu kuja kidogo. Sasa umemalizana na wageni wako?
Eh, nimemalizana nao.
Mm.
Lakini kuna ninio chakula yenye nimepika, kuna mwingine hatumiangi hiyo chakula.
Mm.
Okay, sasa unajua kila mtu anakuanga na karakta yake mwenyewe vile anajua.
Ah,
Hatuwezi tukamlazimisha kulingana na karakta ya mtu.
ni hivyo.
So tutamshughulikia.
Mm.
Tutamshughulikia
Mm.
sababu kila mtu.
Eh, madhe.
Eh,
Roho ilikuwa inatamani kitu baridi kama soda hivi ama Predator hivi, sijui naweza patako.
soda.
Eh.
Ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani nitakushughulikia.
Oh, sawa. Roho imekuwa imekauka kidogo.
Eh, hata sawa nakushughulikia tu saa hii. Kaa kaa hapo. Eh, sasa ndio huyo ni mwenye nilikuwa nakwambia.
Na wewe nikuulize, na hata si kwa ubaya nikuuliza, nataka nikuulize from today, si ndio?
Eh,
Unajua mimi ni afande na ninafanyanga kazi kwa serikali, ndio sisi ndio tunafanyanga investigation hii yote, tunachunguza kile kitu, tunapata ukweli wa mambo. Wewe huyu ndugu yako akikuja, huyu mtu akikuja hapa, huyu mgeni mwenye nasema, huyu mwenye anasimama hapa, huyu mwenye ako na miaka kutoshana na mimi, huyu anakuita mama, na ajuja hapa amekuja akisema ati ni mtoto ya ndugu yako.
eh.
Mbona astahili kuita wewe shangazi, anaita wewe?
Wacha nikwambie, huyu ni mtoto wa ndugu yangu. Ni venye tu amezoea, ameishi na mimi, so amezoea tu kuniita madhe.
Hapana,
Ni hivyo. Mi siwezi nikakudanganya. Si nikwambia niko na mtoto mmoja.
hapana. Hawa watu kila siku wanakuitanga tu mama, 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 mama. Kwa nini wanakuitanga mama kila siku? Mimi nimekataa hiyo maneno.
Wamezoea tu hivyo.
Hapana. Jambo la kwanza ukikuja hapa, tumekaa hapa miaka 2, unasema wewe uko salama, hujaenda family. Mimi pia niko salama. Mimi ni kama unataka nikwambia, by the way, usiniambie uliza.
Eh,
Hata pia mimi unaniona mimi ni askari, nimezaa watoto huko nje. Hata tukwambie ukweli.
eh.
Kwa nini ulikataa kuniletea mtoto hapa? Kila siku unakulanga tu vyangu, unanijazia tu na kunijazia wageni wageni wageni.
Si tunangoja kwanza huyu mwenye niko naye akue kwanza.
Akwe vitu gani nilipata kama anatembea? Akwe vitu gani?
Na mpaka aende shule.
Fanya hivi. Mimi nimechoka, hao watu warudishe kwenye. Kama nataka tuishi tu hapa na amani.
Sasa watu wa familia yetu pia huwataki na ulinioa mimi ukisema
Kama nataka tuishi tu na amani.
Hey, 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 madhe, tena ni nini mnagombana hapo?
huyu hataki hata nikaribishe wageni wa kwetu venye mmekuja hapa kunitembelea naanza kugombana.
Nini? Hey, jamani mzee. Shida ni nini?
Wacha kuniita mzee, mimi si mzee wako, unasikia?
Tena fadhe umekuwa tu mkali.
Jameni, ni nini? Si uongeleshe watu wa kwetu vizuri.
Hapana. Mimi ni mzee.
Kelele ya nini mzee wewe?
Fanya hivi, kunivalia gumboot hapa ama nini?
Nagombana nini hapa?
Mimi siwataki hapa. Mama yenu alikuja hapa kukaa hapa ananijazia choo, nini anishughulikii?
Nimekwambia
Alafu mnanivalia buti.
Tumekosa nini? Tumekosa nini?
nimekwambia hawa ni watu wenye tuko nao huko, si watoto wangu.
Wewe,
Huyu ni
Hiyo chakula
hawa
mtoto wa
mingi mingi yenye
ni watoto wako.
mjomba wangu, huyu ni mtoto wa shangazi yangu.
tumekula ndio unagombana hapa hivi. Eh,
Na wewe mtu mkubwa tu kama wewe, unafaa uende, hata unafaa ukuwe na bibi saa hii. Wewe unafaa ukuwe na husband. Mnatafutana nini kwa mahali penye mama yenu ameoleka?
Jameni, bwanangu,
si
Ah, hapana,
nagombanisha wageni wangu kwa nini?
tukimtembelea kuna
Mbona
hapana, hapana.
ubaya gani? Kuna ubaya gani hapo hivyo?
mnawagombeza? Mbona mnawagombeza
Tokeni hapa.
Eh,
sasa?
Ati nini?
hautasumbua mama yetu.
Ah, mwende.
Na madhe,
Basi kama
Tutaenda,
Mwende.
umekataa, acha tuende tuchukue vitu
tutaenda,
Wewe,
huyu ni
zetu
mwende.
polisi ama
tuondoke.
tutaenda.
Acha tuchukue vitu tuondoke.
watchman huyu?
Kuja, kuja mtoto wangu.
Chukua vitu zetu twende.
Kuja.
Achana na yeye.
Kuja tumwache hapa hivi kwake, abaki hapa peke
Ah, tokeni hapa,
Acha
yake,
mwende, mwende.
abaki.
hata hakuna kitu hapa.
Mwende, mwende.
Amezoea
Tokeni.
Twende bwana.
amezoea kuwa msumba.
Peleke mwende mwishi huko.
Baki hapo na msumba.
Mimi siwezi kaa hapa na mtu mwenye ananijazia choo, anataka kunizalia, ananijazia wageni hapa kila wakati, kila wakati hapa sijui nini.
Msumba wewe.
Aliletea mwanaume mwenye ako na mandevu mingi ameshindwa kuoa, kukuja kukula vyangu vyenye mimi nasumbukana barracks. Atakuja kukula. Hakuna kitu kama hiyo. Waende huko. Kama nataka amani atarudi hapa anizalie ndio tukue na peace and unity. Bure. Gashia nyinyi hapana kunisumbua hapa.